Ya China kupitia kampuni ya Tanzania Agriculture Export itawekeza jumla ya dola za Marekani bilioni 1 katika kuimarisha kilimo cha muhogo katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani. Akizungumza wakati wa kutia saini mkataba wa makubaliano ya uwekezaji huo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhem Meru amesema lengo la uwekezaji huo ni kukifanya kilimo cha zao la muhogo kuwa cha kibiashara.
Watanzania sasa ambao wanalima mhogo wataweza kuuzalisha wakiwa na uhakika wa soko la mhogo. Lakini si hilo tu, katika kufanya hivyo wataongeza kipato, lakini nchi yetu itakuza uchumi wake. Huo ndio upande mmoja wa kilimo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba ile dhana yetu ambayo tunapambana nayo sasa ya kujenga uchumi wa viwanda itakuwa imetekelezeka, kwa sababu watajenga viwanda vya aina mbalimbali vya kusindika zao la muhogo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Godfrey Simbeye amewashauri wakulima wa muhogo katika mikoa ya kusini kuitumia fursa hiyo kujikwamua kiuchumi.
Kama una shamba, anza kulima mhogo. Anza kulima mhogo sasa hivi tunaleta, kwa sababu tatizo lilikuwa ni kwamba hakuna soko. Ile watu wanapitisha vimhogo njiani, wanapeleka, wanabeba kwenye sahani hivyo, wameweka njiani, wamepeleka sokoni. Sio, sasa utakuwa unapeleka kiwandani. Kiwandani kabisa, na kiwanda kitachukua mhogo wote utakaolimwa. Na huo mhogo utakwenda, sio kwamba wote tunaupeleka nchi za nje.